Bwana Yesu atukuze kanisa. Naitwa Husna John.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Baada ya kutoka kwenye ibada ya jana ya kukanyaga chumvi ya moto, leo mchana huyu mtoto naishi naye hapa nyumbani.
Nani?
Huyu mtoto ni mkwe wangu mdogo. Amejisalimisha kwangu kuja kuniomba msamaha kwamba matatizo yote ni yeye anayoyafanya nyumbani.
Ndani ya familia. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Ambaye ni yupi?
Huyu hapa.
Ni nani sasa kwako?
Ni mkwe wangu mdogo, yani mwanangu kaoa dada yake na huyu.
Kwa hiyo sasa amekuja kujisalimisha sasa.
Kasema
kwamba yeye ndiye anayewatesa nyumbani.
Na wenzie wote kawataja kundi lake lote.
Kwenye kikundi chake wote. Aise. Hebu mikono mikubwa popote ulipo. Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Fatuma Saidi.
Fatuma, nani amekuingiza kwenye hiyo kazi Fatuma?
Babu yangu.
Mzaa nani? Babu aliyemzaa baba, mama, babu jirani, babu yupi? Babu mlezi.
Alimuoa shangazi yangu.
Alimuoa?
Shangazi.
Alimuoa shangazi yako. Kwa hiyo amekuingiza kwenye uchawi toka lini?
Sikumbuki.
Haukumbuki. Na amekupa kazi gani ya kuharibu hii familia? Ndio unayoharibu hiyo familia, sio?
Ndio.
Na ni Concord. Uko tayari na we Yesu awasalimishe watesi wako? Uko tayari waje wajitaje?
Niko tayari.
Nilisema mwisho wa mwaka huu, Yoyote ambaye yuko kwenye kikundi kibaya cha kukujadili kwenye mabaya na kukutengenezea mambo mabaya, Lazima aidha awe kichaa au aje ajitambulishe kwako.
Amen. Amen. Amen.
Uko tayari kukutana na hizo habari njema?
Niko tayari.
Basi Yesu akufanyie hivyo na kupitiliza.
Amen.